Be free. Habari yako Mama Steven?
Asante,
Naomba unisalimie,
asante,
Kama saa hii anaweza ongea,
naomba ukae hapa.
asante,
simama akae huko.
Karibu,
At least
asante,
karibu,
atupee uhondo kamili.
asante daktari.
karibu,
Asante daktari, asante sana.
karibu. Naomba uwe na kiti hapa, naomba ukaribie hapa,
Asante, asante hata kwa kiti.
Leta kiti hapa hivi.
naomba ukaribie hapa.
Asante, asante sana daktari.
Habari yako,
Mzuri sana daktari,
unaendeleaje?
naendelea vizuri, nashukuru.
Mm. Mm.
Nilitoka hapa vile tuliwachana na wewe, naomba msamaha unisamee.
Mm. Na Mungu akakusamehe.
Nilifurugana na wewe na sikujua wewe ni nani, na nikaona hapa.
Mm. Sasa hivi unajua mimi ni nani?
Najua kwa sababu popote niendapo nimekataliwa.
Mm.
Hata wale walikuwa wananisaidia hapa Kitui, wengine wamekufa.
Mm. Mm.
Nimerudi nikapata wengine wamekufa.
Mm.
Mambo yangu imeharibika popote niendapo.
Mm.
Nilienda hadi na title deed nifunge ili hiyo shamba isiuzwe.
Mm. Mm.
Logbook nilikuwa nataka ifunge hiyo gari, ikianza kutembea kwa barabara iue hata bibi ya kijana yangu na watu.
Mm. Mm. Kwa nini ulikataa?
Sasa hiyo ilikuwa sacrifice bado.
Nilikuwa nataka kupeana hao damu, sikuwa nataka mambo yao.
Mm.
Sasa nikienda wananikataza, wananifukuza,
Mm. Kwa nini wakukatae na wewe?
wananiambia tu ule mama wa nguo nyeupe.
Mm. Kwani huyu mama ako na shida gani?
Huyo mama wa nguo nyeupe, kuna vile ulikuwa na maombi na maombi yako ikafunga mambo yangu yote, haikutendeka vizuri.
Mm. Mm. Lakini mbona ulisema ya kwamba Sumbawanga utapata usaidizi wa kweli?
Nilijua daktari nitapata huko usaidizi, vile huwa naendanga nikipata usaidizi, lakini jinsi nilibishana na wewe ndio maneno yangu yote iliharibika na ikaharibika kabisa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Wamenikataa, nikaacha hapo, nikaenda kwingine.
Mm. Mm. Mm.
Wakasema tu hapana, huyu mama nguo nyeupe, vile ulibishana na yeye ukajibishana na yeye, mambo yako sasa iwezekani.
Mm.
Sasa mambo yangu ikakataliwa, na bado nilikuwa tu naenda tu kwa sababu ya hii shamba na hii logbook hii ya gari.
Mm. Mm.
Sikuwa nataka hao wause hiyo, huyu msichana anga ause hiyo shamba, na sikutaka nimpatie logbook ya hiyo gari kwa sababu nilijua ataenda nayo na hiyo ni mali ya kijana yangu.
Mm. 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 Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nibaki na hizo vitu zangu.
Mm.
Na nguvu zako za maombi ni mingi sana.
Mm.
Imefanya hata hao watu wakiniona ni kama wameona pepo. Popote niendapo nafukuzwa, nafukuzwa.
Mm.
Sasa mimi nimerudisha hiyo title deed na logbook.
Mm. Mm. Asante, naomba unizipe kwa mikono yangu.
Nimezirudisha. Uombe Mungu atende kazi ndani yake.
Na sasa nauliza, ndio,
Sina ubaya na msichana yangu, hata namuomba msamaha, sina ubaya.
ndio.
Wewe uendelee tu na maisha yako mzuri, sina ubaya.
Mm. Mm.
Hata mkikutana na Steven mkuwe naye pamoja huko, mi sina maneno.
Mm. Mm.
Nimeona ile nimeona ya daktari mpaka nimeinua makono juu, nimesema sitarudia tena hiyo uganga.
Ndio. Mm.
Nimekuwa nikifanya uganga kabisa, tena nimekuwa nikifanyia wasichana uganga mbaya sana kwa ajili ya kijana yangu.
Mm.
Na kwa saa hii nimebeba makono juu, nimesema sitafanya uganga tena, sitaenda kwa waganga, nimebadilika, nimekuwa kiumbe kipya.
Sasa mama, kabla hata tuongelelee mambo mingi kuhusu title deed na huku ulikuwa unafanya, nikuulize swali, naomba unijibu kwa ukamilifu. Kwa nini mwenyewe ulijitoa kwanza na huyu bibi ya Steven wa pale nyumbani, ukajitoa mkatoa mtoto wake wa kwanza kafara?
Ni kwa sababu tulikuwa tunataka hiyo mali, ndio sababu tulifanya hivyo. Hata nitarudi nyumbani niombe bibi ya Steven msamaha mkubwa.
Kabla hata uombe msamaha, mbona hiyo ajenda lilikujia? Mbona ufanye hivyo? Wewe ni mama, ni kweli wewe ni mama.
Ni mimi ni mama.
Naomba tuongee haswa, tuongee kama wazazi.
Ingekuwa ni furaha wakati yule mtoto wako wa kwanza angetolewa uhai, wewe kama mama ungejihisi vipi?
Singejisikia vizuri, lakini ni kwa sababu hiyo mahari tulikuwa tunataka, hiyo mahali tulikuwa nataka ilikuwa inabidi inataka mtoto first born, na ule bado changa, hawataki mkubwa.
Aya, isitoshe naomba kujua ya kwamba una msichana wa kike, ndio? Wakati uliangaisha msichana mdogo kama huyu ukafyeka mali yake yote, yule msichana wako wa kike angefanyiwa hivyo, wewe kama mzazi ungekuwa katika hali gani?
Singekuwa kwa hali mzuri, ningesikia vibaya, na haikukuwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya ile miungu nilikuwa nayo, nilikuwa nimepatiwa, ndio ilikuwa inadai hizo vitu na inadai nifanye hivyo.
Asante kwa hilo. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hata ungeambiwa uchukue mtoto wako mwenyewe ungefanya hivyo?
Ningeambiwa ningelimchukua kwa sababu ya hiyo kitu tulikuwa tunatafuta, hiyo mali.
Sasa hivi hiyo mali tutairegesha kwa wenyewe. Ni mali gani ambayo utakuwa unaisifu kwa sasa hivi?
Hata nikiregeshea msichana wangu title deed, nikimregeshea hiyo logbook, akiuza hata samba sinisahau, anipatie hata kitu kidogo, hata mimi nijue vile nitajipanga.
Sasa mbona upatiwe kitu kidogo?
hata gari akiuza. Namuomba tu kama msichana yangu, sina ubaya, sababu nimeishiwa pesa zote nilikuwa nazo, nimeenda nazo kwa waganga, nimeharibu huko, nimerudi niko bure.
Wakati ulikuwa unamvuruga, wakati ulikuwa mvaruga haswa, wajua haswa ni nini kilichokuwa kinafanyika?
Wakati nilikuwa namfuruga ni hizo miungu nilipatiwa huko, ndio zilikuwa zinafanya kazi.
Siku hii ya leo nikwambie,
Kuna zile nilienda Kitui nikapatiwa Kitui, hizo ndio zilikuwa zinafanya kazi niwafuruge.
naona hata wachana na Kitui, umekuwa ukitembea sana, si hapa si pale, umekuwa ndio, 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 huku kote.
Mombasa nimeenda, Tanzania nimeenda kwa Simbawanga.
Sasa hivi tuseme ya kwamba tukutoe, tukuweke huru miezi 2, miezi 3, hautakuwa na fikra ya kurudi kule, ndiposa upewe manguvu.
Nimetembea kwote. Sitarudi tena, sitaki hizo manguvu, nimebadilika.
Uko na leo hii nikuulize haswa, unaweza kuwa na uhakikisho gani ya kwamba hautajirudi?
Uhakikisho ile mtakuwa nao, sababu nimeregesha hizi vitu, nilikuwa nimekatazwa nisiregeshe, nisionyeshane, nifiche tu kwa kibeti, lakini vile nimekuja, nimerudi, nimezileta, nimempatia mkononi mwenu, mujue na hakika nimebadilika. Niliambiwa nifiche zisionekane, na nimekuwa nikitembea nazo na lala nazo hivyo zisionekane.
Isitoshe, haswa hapa ulipoenda mahali pa mwisho ndipo hizi title deeds na nini nini zichukuliwe. Nina hakika ya kwamba kuna kitu hiki ulichopewa kimefungwa black ndani. Ni nini haswa? Ni dawa gani hizi ambazo ulikuwa umezipewa?
Ni dawa ya kukoroga hawa. Ndio nilikuwa nimepatiwa, na vile nilifungua na ikanigeukia, ikanibadilisha.
Na kwa nini? Aya, isitoshe naona bado hata yuyu kijana yako Steven ambaye mlikuwa kwa ukaribu sana, sasa hivi mawasiliano yenu mmetengana, haswa shida ni nini?
Hata nikimpigia simu Steven achukui, hataki kunena nami, namuuliza mtoto wangu nini mbaya. Steven ako tu na mimi kwa umbali, ananiambia yeye anataka wake wake. Sababu mimi ndio nimefukuza wake wake.
Ndiyo. Aya, sina shaka na hilo. Hivyo basi mama, leo hii nikwambie ya kwamba toa vitu zote ulizo nazo kwa nyumba, zote za uganga ulizozipata kwa uganga kwa nyumba, hutaweza kutoa?
Naenda kuzitoa zote na nichome, sitaki uganga, nimebadilika.
Kweli unajua kuna tofauti ya kusema na kutenda. Nataka uelewe hivi. Leo hii naweza kuambia nitafanya hivi kwa kunena, lakini matendo hayapo.
Naenda kutenda daktari, Jinsi umenielezea naenda kutenda.
Unaenda kutenda.
Kupitia vile nimeteseka, vile nimesikia, nimeteseka sana kitambo nikuje nipige magoti yangu chini ya miguu zako.
Niko na swali pia. Niulize, ulikubalia kijana yako Steven kumleta Janet katika familia yako wakati ambapo ulijua ukweli kijana yako Steven ako na bibi pale nyumbani, wakati ambapo huyu bibi yako unajua mateso uliokuwa unampitisha, ukamkumbalia Janet pale, ukamwonyesha mapendo, ila kwa undani wewe ni mbwa mwitu, lakini face kwa sura wewe ni mtu mzuri. Ulikuwa hata unakiri jinsi Mungu alivyokutenda, lakini vitendo vyako hakuna moja iliyoendana na mipango ya Mungu. Haswa shida ilikuwa gani?
Shida yangu ilikuwa mali Janet alikuwa nayo, ndio nilikuwa nataka lete Steve.
Na sasa mbona ukamvuruga hata ukapata wazazi wake wakamtenga? Leo hii
Nilikuwa namfuruga ili aende aniachie hiyo mali.
Leo hii ingekuwa ni msichana wako pale, ungejihisi vipi kama mzazi?
Kwa sababu nimebadilika, singejihisi vizuri, ndio sababu naomba tu msamaha. Nimetenda mabaya, nimekuwa mama mwenye dhambi hula stahili, lakini naomba tu msamaha daktari, munisamee. Umenifungua, si unaona niko vizuri sasa. Nimekuja kama sijielewi, sijui chochote.
Jambo la muhimu napaswa kusema ni asante kwa Mungu, aswa kwa wewe kujikubali, aswa kukubali ya kwamba haya yote ulikuwa unatenda ilikuwa ni nguvu za dunia, na hakika kwa kila jambo linalotendwa humu duniani lazima na litatimia. Umeangaisha watu wengi, hata aswa wachana na hao tunaozungumzia kuwahusu, bado kuna hao wengine mle ndani ambao umewadhalilisha. Hata naona katika kwenu mahali umeoleka, naona kuna shamba ambalo mmekuwa mkibishana na yule neiba wako pale. Haswa hakika ni kumiliki kisicho chako. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Kumiliki kilicho si chako, kutetea ambayo si yako, na kutumia nguvu za giza ambao wengine hawakujua ama hawajui jinsi wanaweza jisaidia, ndiposa ulichukua ile nafsi ama ulichukua kile cheo ili kudhalilisha watu.
Ni kweli daktari, ndiposa ninainua mikono yangu juu, ninaomba Mungu msamaha, anisamee kwa yote nimetenda. Nimetenda mabaya kwa watoto wa watu, nimetenda hata kwa majirani, nimetenda mambo mabaya sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninaomba msamaha mbele ya Mungu.
Ndiyo.
Mungu anisamee, anioshe na damu yake, nikiwe kiumbe kipya, nisirudie yale yote nilitenda mabaya. Nimekuwa mama mchawi, ula anaendea watu kwa waganga, anaendea watoto wa watu kwa waganga, ninafanya mambo isiyofaa. Ninaomba tu msamaha kwa Mungu. Mungu anisamee, anioshe na damu yake Yesu Kristo, anikue kiumbe kipya mbele ya miguu zako, ndiposa niko hapa.
Asante, sina shaka na hilo. Na najua Mungu tunayeomba huwa anasikia na huwa anatenda, lakini swali kuu ni kusema unasema, lakini matendo utayafanya? Hiyo ndio swali kuu langu, sababu mtu anaweza simama wakati wowote aseme atafanya hili, atafanya lile, lakini la muhimu ni hakika una ukweli ya kwamba haya yote utayafuata?
Nitayafuata daktari. Kama singelikuwa siwezi yafuata, singekuja karibu, ningekuwa nishakuonyesha kidole kitambo hapo wali ya nyuma, ningekuwa nishakukimbia, nimeshaenda kwa Sumbawanga hao, sababu mimi sikuwa nasikilizana na Wakristo.
Sasa hivi nikuulize, leo hii ungeona mtu pale anaenda Sumbawanga kutafuta usaidizi, ungekuwa na lipi la kumwambia?
Saa hizi nikiona Mungu nitamwambia badilike, nitamwambia badilike, afate njia iliyo sawa, njia takatifu, kwa sababu mi nimefata hiyo njia na sijaona mafanikio yoyote, sijaona faida yoyote, ni shida tupu ndio nimekuwa nayo, nimebaki hata bila hela, Sina hela lolote, sina chochote, hata cha kukula kwa nyumba nikienda leo sina, kwa sababu ya mambo ya waganga. Waganga wamenitenda mabaya.
Hii story na uganga uliingia mwaka gani? Sababu inaonekana ni kama
Hii story na uganga nimeingia miaka iliyopita 4, 3 hivi nyuma. Ni wakati huu msichana wangu aliletwa kwa boma na alikuwa na mali, na mimi nikaingilia hiyo, nikaona hili tumnyang'anye hii mali aende atuachie hii mali, nikaingilia uganga.
So ni mtu alikuconnect na hiyo story ama we mwenyewe uliamua tu uingie utafute venye mtamnyanyasa?
Ni mimi mwenyewe nilikaa chini nikafikiria, nikauliza mwenzangu mwingine akaniambia endea tu huyo kwa mganga ndiye aende. Ndio nikaanza kutembea, nikaenda Kitui, nikatoka huko nikaenda Mombasa, nikatoka huko nikaenda Tanzania Sumbawanga. Nikarudi na nilikuwa nimefaulu, na vile daktari alikutana na mimi tukagombana na daktari ndiye akaribu maneno yangu yote karibika.
Na sasa kama huyu ulikuwa unaenda story na pesa mali yake, kwa nini ulisacrifice mtoto wa bibi ya kijana wako wa kwanza?
Huyo tuliambiwa tu akizaa mtoto wa kwanza, vile nilienda sasa Mombasa, nikaambiwa akazaa mtoto wa kwanza tu sacrifice ndio mali ingie.
Lakini mama, hakika naona haswa hii mambo ya kwenda kwa waganga haujaianzia, uko na zaidi ya miaka 10 na ukiwa katika hii safari, sababu watu ambao umedhalilisha kwa hii safari ni wengi sana, na ambapo unaenda ndani katika kanisa jinsi hata na Mungu akakurehemu na Mungu akakusikia kilio chako. Sababu gani? Leo unaenda unaambiwa vile, kesho yake unaenda kanisani, jinsi unavyokushuhudia jambo Mungu alivyotenda. Hakika wewe ukijua ya kwamba haya yote unayotenda si mazuri.
Nimeomba msamaha kwa Mungu, sikuwa najua ni mbaya wakati hiyo, kwa sababu hizo miungu ndio zilikuwa zinanielekeza. Lakini kwa saa hii vile nimetambua Yesu, sasa nimekubali nilikuwa natenda mabaya.
Umetambua ya kwamba umeitambua na njia gani?
Jinsi umeniombea hapa nikabadilika, nimekuja kama sijielewi, nimechanganyikiwa. Vile umeniombea nikaona tu sasa niko dunia ingine.
Kwa hiyo madhe ni wale watu wanga wanaweka Mungu time yenye wako kwa shida.
Kwa shida ndo hiyo.
Time yenye umeona mambo yako imeanza kunini, siku zingine mtu haombangi, wewe uko tu unaamka tu hujui hata huwezi chukua ile time ya kuambia Mungu asante kwa kunipea uhai siku ya leo. Time yenye mtu ako na tushida ndio anaanza kwa Mungu, kwa nini napitia haya? Time yenye uko na issue. So saa hii sababu mambo yako imeenda imegonga mwamba, saa hii sasa ndio unakumbuka mambo na kanisa.
Leo vile daktari ameniombea ndiposa nimefikiria, lakini mi sikuwa naenda kanisani na sikuwa nataka kanisani, kwa sababu vile nilikuwa naenda kwa hizo miungu zangu nikichanganyisha na Mungu zingeharibika. Nilikuwa tu nataka nifate ile njia nifaidike.
So tuseme venye ulienda Sumbawanga, tuseme mambo yako ingeenda iende through na either mambo ikatae kwenda vibaya, upewe hizo nguvu nini vitu kama hizo na kukue daktari yako, si bado ungekuwa unaendelea na hiyo story?
Ningekuwa naendelea nayo sababu nilikuwa nimefata ile mkondo, lakini Mungu pia alijua lazima tukutane na daktari, ndiye akaharibu sasa hizo mambo zangu.
So saa hii umesema umenawa mikono, unataka kumrudia Mungu
Nimebeba mikono juu miwili, mimi nataka kutumikia Mungu.
na watu wenye umekosea, tukianzia na bibi ya kijana wako.
Nimeomba msamaha.
Sasa umeomba msamaha naye na kijana mwenyewe, msichana mwenyewe hayuko hapa.
Naomba msamaha, naomba msamaha.
Bibi ya kijana wako hayuko hapa, mwenye uliua mtoto wake na anajua hiyo story. Sasa umeomba msamaha nani?
Nitamtafuta nimuombe msamaha, sababu nimebadilika, nimeokoka hata leo.
Unasikia wale watu wa by the way, sometimes ni vizuri kila time hata ukiamka hujui venye umeamka.
Wakujifanya hapa.
Kuna watu wengine wako hosi, mtu hata hajamanage kuamka. Chukua tu hata kama ni dakika tu moja kuambia Mungu shukrani na kwa kukuepusha, kukulinda usiku mzima, kukuamsha. Kuna watu wengine wako hosi mazee hata hawawezi pata hiyo time ya kuomba, but wewe uko uhai, unaamka ukiwa unapumua.
Naenda kuroga watu.
Imagine kutoka January, tuseme kama saa hii, kutoka January mpaka saa hii huenda hata hujawahi hata tumia dawa ama hujawahi enda hosi. Kuna watu day and night, leo hosi, kesho hosi, nini, lakini wewe uko.
But huwezi chukua time tu kidogo ya kuambia Mungu shukran kwa kunipea uhai, shukran kwa kuniamsha, shukran kwa kunilindia wazazi wangu, shukran kwa kunilindia watu wenye niko karibu nao. Time yenye uko na maisha sasa ndio unakumbuka, by the way, unajua God wanga anasaidia. Hiyo ni kama huyu madhe.